Unaweza kujiuliza Abdulrazak Gurnah ni nani, kazi yake ni nini na kwa nini tunamzungumzia? Tuna furaha kukujulisha kwamba Abdulrazak Gurnah, Mtanzania, mwandishi wa riwaya mwenye asili ya Kiarabu ya Yemeni, alipata tuzo ya Nobel ya fasihi. Anazingatiwa mwandishi wa tano mzaliwa wa Afrika kupata tuzo ya Nobel katika fasihi. Baadaye Mnigeria Wole Soyinka, Misri Najib Mahfouz, Nadine Gordimer wa Afrika Kusini na mwananchi wake Maxwell Coetzee. Sasa tunazungumza juu ya wasifu wake na kazi zake muhimu zaidi.
Abdulrazak Gurnah amezaliwa katika Zanzibar siku ya 20 mwezi Disemba mwaka 1948. Alikwenda Britania kama mwanafunzi mwaka 1968 na anakusoma mwanzo katika chuo kikuu cha Country Christ Church, kisha alikwenda chuo kikuu cha Kent.
Alipata udaktari wake mwaka 1982. Sasa ni profesa na mkurugenzi wa chuo kikuu cha Kent, idara ya lugha ya Kiingereza.
Alielekeza mawazo yake kwenye fasihi ya baada ya ukoloni. Alifanya kazi kama mhariri wa jarida Wasafiri na kuchapisha makala kuhusu baada ya ukoloni. Mwaka 2021 alishinda tuzo la Nobel katika fasihi kwa uandishi wake wa kihisia juu ya athari za ukoloni na hatima ya wakimbizi katika Ghuba.
Baadhi ya kazi zake maarufu: Kumbukumbu ya Kuondoka, Njia ya Mahujaji, Pepo, Kuvutiwa na Ukimya, Kwa Njia ya Bahari, Maisha Baada ya Kifo.
Mwandishi wa riwaya anathibitisha kwamba ataendelea kuzungumzia masuala ambayo yameashiria kazi yake ya fasihi na kusema, "Hii ni njia yangu ya kuzungumza. Ninafanya hivyo jukumu. Ninasema kile ninachofikiri."